Cha kwanza huwa tunazingatia bodi. Kwa vizuri, bodi ilikuwa ni nzuri na kipekee, haifanani na pikipiki yote ambazo umeizoea hapa Bongo. Lakini second pia ni strong sana kuanzia kwenye shock up, kwa maana unaweza kubeba zaidi ya watu wawili au mizigo yenye kilo nyingi sana na ukaendelea na ukapeta. Lakini kitu kingine kinachofuata ni pikipiki zenye speed sana na haziungui ungui clutch. Unajua kuna pikipiki zina tatizo fulani zinaungua ungua clutch, mara shock up imekatika, beri si imekata. Kwa sio pikipiki hizo, ni pikipiki ambazo ziko strong kila kifaa. Kama tumekuwa namba moja kwenye kuuza vifaa vya pikipiki, basi tarajia kabisa pikipiki yetu itakuwa very strong.
Okay, kwa ukubwa ulionao katika nchi ya Tanzania, the way unavyofanya muziki wako kwa ukubwa, je, upo tayari kuendesha pikipiki kuadhirisha Tanzania kwamba ziko so?
Usichokifahamu, tangazo la TVC ambayo inashutia tangazo la pikipiki ya King D, nimeshuti mwenyewe na nalishutia China. Mkurugenzi alisema tushutie China kwa sababu tupate quality na tu approve wa Tanzania kitu tunachokileta kama ni bora. Kwa hiyo tegemea hilo, kwa sababu pikipiki lazima kwanza nishaiendesha ambayo ile sample kule. Lazima ulijue hilo. Tukiwa Chicho mji mmoja nje kidogo na pale Guangzhou. Wala vizuri. Kwa hiyo cha pili nitaiendesha ikiwa imetua hapa kuiona inamiliki mikiki mikiki ya Tanzania, Dar es Salaam.
Kwa hiyo gia unaingiza kabisa mafuta na clutch.
Naitoa, yani gia inaingia na inatoka. Kazi ngema. Bana, tunashukuru sana. Ndio.
Tumezungumza sana kuhusu biashara bwana, lakini mwisho wa siku wewe ni msanii Salama, moja kati ya project ambayo numbers zinazungumza vizuri sana.
Ndio. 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 Ndio.
Nimeona juzi umeposti kuhusu total stream, namba ni kubwa sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Hii inakupa kidogo labda kukosesha usingizi kuona kwamba da.
Ndio. Na usingizi nakosa kusema kweli. Shout out to Mama and Diamond Platnumz. Always kufanya kazi na Diamond maana yake umeingia kwenye heka heka zingine. Yaani ukiingia piga kazi na Diamond inakuwa ni graduate, lakini pia ni mtihani mwingine kutafuta hit song ya kuishinda ile. Always inakuwa ni hatari sana. Na mimi namshukuru Diamond amekuwa akinipa hizo opportunity na always tumekuwa tukimake history. Ukiangalia Salama ina miezi mitatu ina milioni 20 views, haijawahi kutokea. Since when I was born to the music on Bongo Flava sijaipata hizo namba. Kwa shout out to Diamond, najua ni nguvu ya Diamond pia iko pale, lakini always tunakuwa tuna very good chemistry ambayo tukikutana mimi na Diamond tunafanya muziki mzuri. Kwa hiyo sina pressure sana kwa sababu yeye ni mwanamuziki mzuri, lakini kwa mwaka 2025 nimefunga na Salama. Kwa hiyo tukutane 2026, tegemea ajao, lakini pia kuna album zangu mbili zinakuja. Mwakani natoa album yenye Bongo Flava, lakini end of this December pia natoa EP ya gospel. Kwa hiyo kaeni mkawa kula na always Mopao ni on top. Lakini ukiachana hapo, mkurugenzi alinishauri pia nifungue biashara, nafungua duka la simu electronic ambalo linaitwa Mopao 24 Online. Tutakuwa tunafanya kazi masaa 24 kuanzia simu, vifaa vyake, accessories na takataka zote. Na kwa niaba ya mkurugenzi alinishauri hivyo na akanisupport mimi ni nani nibishe. Kwa hiyo ukiachana na mabranch ya mapikipiki na maspare, tunakuja kwenye electronic pants, kazi mnayo.
Na analizindua mwenyewe.
Na tunalizindua na president atakata utepe.
Barnaba, tusipokuuliza hili wananchi watatuuliza kwamba mmeshindwaje kumuuliza Barnaba.
Kazi na tuingie ndani kula nyama. Ndio. Ndio.
Umesema utaachia album ya gospel na Bongo Flava.
Na Bongo Flava.
Tunafahamu kwamba kipindi umefunga ndoa na mke wako Raya, wewe ulibadilisha dini na ukawa Muislamu.
Kwamba naitwa Mohamed.
Watu wanaweza wakastuka kwamba inakuwaje tena gospel.
Mungu ana tabaka brother. Mungu ana tabaka. Kwa hiyo mimi alo alo, Bwana Yesu asifiwe, tumo, asalamu alaykum, alaikum salam, nimo. Cha msingi ujumbe ufike. Na albamu yangu hii nimesema gospel lakini ni inspiration song. Kwa mfano kuna track nimeimba na Obiafa inaitwa Sadaka. Naimiza watu watoe sadaka wa msikitini wapeleke dhaka. Kwa sababu Mungu anapokupa lazima urudishe. President hapa kiasi kwa amekuwa mtu wa kutoa misaada, kusupport vijana. Na sisi tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kuhimiza au kutoa neno la Mungu haijalishi wewe uko dhehebu gani. Wewe Islamic au Christian, tuache hizo itifaki za kikoloni kwamba huyu hawezi kuimba hivi. Cha msingi tunamtukuza Mungu, watu waende kwenye ibada. Aliyekuwa Muislamu aende msikitini, Mkristo aende kanisani na mtoe sadaka, mtoe dhaka. Kwa sababu nyumba za ibada, nyumba za kufanyia kuabudu hazijengwi na mawe. Unapo Mungu amekuwezesha nyinyi waumini mmejiwezesha, basi mtoe sadaka na wachungaji na mashehe waendelee kufanya ibada zao vizuri, neno la Mungu lifike kwa watu wengi. Kwa hiyo halo halo, Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaykum, tuingie ndani jamaa.
Mimi naomba nimalize kwa Barnaba.
Okay.
Ndio.
Mimi naomba Barnaba nimalizie. Show ya Kigoma nilishuhudia mwanzo mwisho. Kigoma mjini ulifanya show kubwa sana. Watu wakaanza kusema bana, mbona Mopao sasa hivi tone yake imebadilika, naimba kwa kuchangamka sana kama anavyofanya Diamond. Imekuwa vipi? Au ni kwa sababu umekaa sana Diamond au imekaa?
Audience zinabadilika unapokwenda kwenye heka heka za watu wengi na vijana wanaochangamka kwenye damu za hizi, lazima nawe uchangamke. Kwa hiyo cha msingi tu mimi na mtu ambaye naangalia audience, audience ikichangamka na mimi nachangamka, ikipoa na mimi napoa. Ndio maana mimi ni mmoja wa wasanii ambao watabiriki. Ukinikuta kwenye corporate na perform live band, kwenye ayo ayo na mimi niko kwenye ayo na stabiriki, na wewe ndio msanii ambaye sizeeki. Mimi sio kama TID.
Na swali moja kwako King D, King D, swali moja kwako.
Bwana, tukutane ndani.
Una mabalozi wengi sana ambao unafanya nao kazi.
Ndio.
Tulimuona Chege, Baba Levo na wengine kibao.
Ndio.
Lakini kwa Barnaba imekuwa tofauti sana.
Ndio.
Barnaba unasafiri naye, mna hook up sana, mna vibe sana.
Familia.
Kuna tofauti gani kwa Barnaba na watu wengine? Why Barnaba?
Barnaba huyu ni kama dogo wangu kwa sababu namzidi miaka.
Kweli.
So huyu naishi naye kama ndugu, huyu ni ndugu. Yani kwa chano ubalozi huyu ni ndugu yangu.
Kabisa.
So ndio maana unaona muda wote tuko naye na huyu ndo rafiki yangu kwa mjini hapa.
Kweli. Kweli.
Sina rafiki mwingine, ndio maana sehemu zote lazima mnikute na Barnaba.
Ndio. Ndio.
So yani hilo liko hivyo. Labda tu cha kumalizia mimi nimalizie kitu kimoja.
Nawakaribisha sana familia ya Jonijo. Hapa wamekuja kuoa ufalmeni King D Village.
Ndio, nyumbani.
Mmeona magari ya kutosha, mmeona sherehe ni kubwa sana.
Kasiri.
Yeah. Hapo
Na hii ni mahali.
So hii ni mahari sasa bado kuna.
hapo pia niongeze swali. Ni kiasi gani cha pesa kwa kutudokeza kidogo, ametoa kiasi gani cha pesa?
Ni tumepokea mafurushi. Sio vijifurushi, mafurushi.
Mafurushi ya pesa.
Tumepokea hotpot la kwanza limekwenda ndani, hotpot la pili limekwenda ndani, hotpot la tatu afu limekuja hotpot la nne la kina babu mjomba. Eh bwana, asanteni, tukutane ndani jamani.
Sana High Table Film.
Aitabu film ipo. Watu wa Bongo Movie wakae mkao kula kazi wanayo. Napiga miguu yote kwenye shingo na kwenye kichwa na kiuno. Kwa sasa hivi nakwenda yani kwenye film nimeingia na mimi sio leo kwenye film. Niko kitambo. Ila nimepanga mwaka 2026 ninaingia kwenye soko la filamu rasmi kabisa. Naingia kwenye muziki niko pale pale, ila kwenye film naingia kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda since way back. Na usichofahamu mimi nilianza kwenye movie. Kipindi hicho Marehemu Ruge kabla hajakufa, Yatima Roho watu wanaokumbuka. Alafu ndo nikamia kwenye muziki, Ruge akanihamisha kwenye muziki. Kwa hiyo movie ni kitu ambacho napenda. Ile Bob Wade Mawio sio bahatisha. Kazi wanayo Bongo. Eh bana, JB, Lichi Singo Mtambalike, kazi mnayo.
Tumemaliza.
Na matukio sana. Labda asili ni nini?
Asiri ni kwamba mkurugenzi mwenyewe nimekuwa mtu wa watu, na watu wanajua shughuli ni watu. Watu ndio nyie na nyie ndio watu na nyie watu ndio sisi. Shughuli zetu nyingi zimekuwa zikifanikiwa sio kwa sababu sisi tuna ujuzi sana au kwa sababu ya riski ndogo ndogo tulizonazo, hapana. Shughuli zetu zinafanikiwa kwa sababu sisi ni watu wa watu, waandishi wa habari ni watu wetu, tukiwaita mnatuitikia, marafiki zetu wa karibu wanaotuzunguka, majirani. King D mwenyewe amekuwa ni mtu wa watu ambaye anashiriki na kuparticipate kutoka kwenye matukio ya watu wengi sana. Ndio maana hata jambo lake akilita unaona wasanii, watu maarufu wanakuwepo, watu kama kina Barnaba, inakuwa ni rahisi kwa sababu yeye ni mtu wa watu.
Okay.
Na wanahabari na nyinyi mmekuwa mkitusupport mara nyingi sana.
Okay.
Sasa ukiwa na wanahabari, watu, wewe mji unakuwa ni kwako, na sisi tunashukuru kwa hilo sana kusema kweli.
Okay. Okay. Labda kwa upande wako King D, umekuwa mwepesi sana katika kuandaa matukio. Labda kuna siri gani kubwa ambayo unaipata?
Unajua kwa sababu gani? Unajua matukio yakiwa mengi ni kwa sababu mimi na vitu vingi. Sasa kuna ma birthday, kuna matuzo. Ndio maana unaona kwa sababu kwa mfano kama mwaka huu nimechukua tuzo 4. So sherehe lazima ziwe nyingi. Nadhani kuna sherehe moja tunaenda kuifanya kwa baharini.
Bari ndio.
Tutachukua yachi. Nadhani unajua kila kitu kwa ajili ya kusherehekea tuzo zetu 4 ambazo tumezishinda 2025.
Ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio. Mwaka 2025.
Yeah, so labda lingine tu leo ni sherehe ya Jacqueline
Jack
Okay.
ambaye mimi ndo mlezi wake.
na Jonijo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nasema kama baba leo.
Ndio.
So yes.
King D, una neno gani la kwa mdogo wako ukizingatia leo ndo siku ya mahari na nini? Wewe upo kwenye ndoa, Barnaba upo kwenye ndoa.
Ndio.
Mdogo wako anaelekea kwenye ndoa. Wanasema ndoa ni taasisi. Una neno gani kwake na kwa shemeji yako pia Joni?
Mimi kwanza Jackie ni msichana ambaye nimemlea mimi. So mimi nimemlea tu vyema vizuri, ana tabia nzuri. Mimi nachomshauri na akasikilize kile ambacho huwa namshauri kwamba utakapoenda kuanza maisha yako azingatie kwa nini mimi nimekaa na dada yake almost zaidi ya miaka 15.
Yes.
Yes, kwa hiyo nishampa baraka zote.
Baraka zote.
Ndio.
Barnaba, una neno gani kwake?
Mimi kama alivyoongea president sipishani naye sana. Unajua rais ni rais akisema maana vice president nakuwa ninafuata tu natii. Lakini kama alivyokuambia mkurugenzi, sisi tunamsihi kama mdogo wetu, binti yetu, mtoto wetu aende. Ndoa ni taasisi kama ulivyosema. Ndoa ni taaluma kubwa, ndoa inahitaji unyenyekevu, na mwanamke unapoolewa jukumu lako kubwa la kwanza ni kumtii mumeo. Kwa hiyo unaona hata president amekaa na mama yetu, tuko naye tunasherehekea mafanikio, mali na biashara hizi zinakwenda, kwa sababu kuna siri mwanamke imara hapo ndani. Kwa na yeye Jacqueline aende awe mwanamke imara kwa mume wake Jonijo. Tunafahamu Jonijo ni mpambanaji, na bahati nzuri familia iliyochokonoa ni maogodebwa ogodebwayo. Yaani manake noti hapa zimelala, ni vijana ambao tunajituma. Kwa hiyo na sisi tunamsupport Jonijo, tunamwombea Mungu, tunampongeza kwa sababu amechagua karata nzuri, na sisi lazima tumuunge mkono. Jackie ni mpambanaji na biashara zake, baba yake mlezi King D na mabiashara yake. Mimi mwenyewe nimeingia kwenye biashara kwa sababu ya president sasa hivi. Kwa hiyo na yeye mwenyewe Jonijo mfanya biashara, kwa hiyo hii ni familia inazidi kupata baraka kwa kweli kweli. Kwa cha kumsihi waendelee kumweka Mungu mbele, sababu kila kitu lazima uweke Mungu mbele, wasikilizane, vikwazo havikosekani, lakini wamtangulize Mungu mbele, kila kitu kinawezekana.
Okay, mimi nilikuwa nataka kujua kitu kimoja King D, kwa sababu mitandao iko vario na wote wanajua kwamba umetangaza kwenda kufungua branch kubwa Malawi, na watu wanakuona ukiambatana na wasanii kama Baba Levo, akiwemo Barnaba Classic ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Tunaona the way ambavyo Diamond Platnumz akiwa akimsifia mara nyingi. So labda kwa watu ambao kwenye nchi ya Malawi labda wanatarajia kuona kuna surprise gani kubwa, waidi hapa mbele ya Barnaba ambaye ni msanii, kwa sababu tunaamini kule Malawi pia na mashabiki.
Ndio. Kwanza ni waombe watu wa Malawi, cha kwanza nakuja King D kwa sababu nilienda kufanya research kwanza mwezi uliopita. Kwa hiyo nilipofanya research nikaona watu wanauzia bidhaa bei kubwa kule.
Ndio.
So nikaona niwapelekee bidhaa zangu ambazo ni quality alafu kwa bei nzuri. Nachotaka kuambia Wiki ijayo itakuwa kwenye tarehe kuanzia kwenye tarehe 18, 15, kwenye 15, 16 hivi.
18, 19. 18, yes.
Naenda kufungua branch moja ya King D ambayo itapatikana Malawi, mkoa mmoja unaitwa Mzuzu. So pale tutafungua branch kubwa sana, taondoka na wasanii baadhi akiwemo Barnaba, balozi mkubwa.
Kabisa.
Baba Levo sitaondoka naye kwa sababu ya kampeni.
Ndio.
Lakini pia kuna wasanii wa Malawi kama watatu ambao tulishawa mention kwamba tutakuwa nao pia.
Watakuwepo nao.
Ehe.
Yes.
Moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu siku ya leo, umeonekana mara nyingi viongozi wengi wakiwa wanakusifia sana. Lakini pia tuliona kuna picha ulipiga na GSM, tukafuatilia tukaambiwa kwamba ni mara nyingi waga mnakutanaga na kuzungumza. Hebu tuambie, unafikiri kwa nini viongozi hawa wanakuwa wanakurespect pamoja na watu maarufu na wenye utajiri kama kina GSM?
Okay, unajua tukisema kwa upande wa viongozi, viongozi watuongoza sisi na wanapenda watu tufanye kazi. Hata rais alishawahi kusema kwamba vijana tutakuwa tufanye kazi. Hata juzi Diamond alisema tutakuwa tufanye kazi. So wana appreciate kile ambacho nakionyesha kwa vijana, kwa sababu watu wengi wameshindwa kufika hapa nilipo. Mimi na umri mdogo sana, lakini ukiangalia nilipofika kidogo ni tofauti. So kuwa na GSM mimi nafahamia naye kitambo sana. Ile picha ni picha tu moja. Hata juzi nilikuwa naye.
Tulikuwa naye tena.
Kwa sababu mimi before sijakutana na GSM, rafiki yangu alikuwa mdogo wake anaitwa Salah.
Sara.
So siku moja Salah, kwa sababu ana moyo mzuri, akaniambia bana twende kwa brother. Sipo tukaenda kwa brother wake. GSM ni mtu poa sana, akanikaribisha. Mimi pati nyingi sana naendaga, hata Jumapili iliyopita nilikuwa kwake. Nilikuwa na mazungumzo naye ya kibiashara kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Nategemea kwenda kuwa kama GSM. So lazima tuchukue madini kwa watu wakubwa kama GSM. So ukisema kwa mfano kina Aweso, akina Liziwani au ni marafiki zangu tu.
Yes.
Kwa sababu wao walivyoniona mimi kulingana na jinsi ninavyofanya vizuri, kwa wali appreciate. Ndio maana siku ile wakati na kwenye birthday yangu uliona Aweso alipiga simu aka appreciate mimi ninachokifanya. Basi ndio hivyo. Kwa mimi niko na viongozi wengi wote siwezi kuwataja hapa.
Kweli.
Sawa, King D, moja kati ya vitu ambavyo uliahidi siku ya birthday yako ilikuwa ni ujio wa pikipiki yako ya King D.
Yes. Ndio.
Yes.
Tuambie imefikia wapi so far?
Pikipiki ya King D nadhani mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 tulikuwa na Barnaba, nimpeleka kiwandani, aliona ilikuwa imefikia 60%.
Mwezi wa 7. 60.
Sasa hivi imefikia 95%.
Kutoka 40 kwenda 60.
Kwa bado 5 tu. Kwa 2026 inatoka pikipiki ya King D.
Pikipiki ya King D. Yes.
Kwa hiyo bodaboda wote Tanzania na wateja wote wafanya biashara, naomba waendelee kusupport biashara zetu za King D na wajue bodaboda 2026 inakuja pikipiki moja ambayo itakuwa na spidi kama BMW.
Okay, tayari. Very
Hebu rudia hiyo. Hebu rudia King D, yani inakuwaje hapo?
kama BMW.
Pikipiki itakuwa na spidi kama BMW.
Kama BMW. Utaki Brighton eh?
Sasa okay, Barnabas, so ulienda kule kushuhudia kiwandani kabisa mambo yanavyokwenda. Hebu unaweza ukatuambia ile tena ni usiku maalumu kabisa na Mopao yuko hapa, King D yuko hapa, Dastan mwenyewe King D.
Rais.
Mfalme mwenyewe. Bana kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Tuambie bana, leo naona kipapaa zaidi Lagos imetia timu zaidi hapa.
Nimemwambia mkurugenzi kwa aina mavazi aliyovaa gharama yake hataki kuwa muongeaji sana leo.
Okay. Okay.
Na mimi kama msemaji, kama balozi kutoka King D Auto Spare Parts, wauzaji wa spare za pikipiki Tanzania na Afrika Mashariki, lazima niwaambie kwa nini tuko hapa.
Okay. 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 Okay.
Leo tuko kwa binti yetu ambaye anaitwa Jacqueline.
Okay.
Jamani, Barnaba ndugu yangu upo?
Rais kwema. Tuko naye hapa Mr. Tajiri.
Jamani. Jamani.
Ndio. Ndio.
Barnaba, ushaambia sasa mimi ndo nakumanage.
Mimi najua wajui unakwenda kama Dangote.
Dangote simemwona King D tena ndugu yangu.
Tajiri kabisa kabisa.
Upo?
Tupo baba.
Tajiri, naomba baadaye tuonane.
Tutaonana.
Okay.
Lazima tuonane mimi.
Kamera shahidi, tuonane baadaye.
Ndio, wewe una baya.
Okay. Okay.
Nimekuta sana.
Una baya, una baya. Okay, hapana shaka muonekano huu unaambatana na ile branch kubwa inayoenda kufunguliwa Malawi.
Yes, yes.
Tuambie mmejipanga vipi Barnaba?
Tumejipanga vizuri. Leo tuko kwenye shughuli ya binti yetu ambaye ni Jacqueline ambaye anafanya engagement, tukio la kutolewa mahari na mfanyabiashara ambaye ni Johnijo au Johnson kwa watu wengi wanaomfahamu kwa jina lake. Na yeye King D kama mlezi, kama baba mlezi, kama kaka, kama shemeji, kama mtu ambaye ndo amemlea Jacqueline hapa kwenye hii kasri ya King D Village.
Okay. Okay. Okay.
Sisi leo tunachukua fursa kama wazazi, tunaozesha.
Okay.
Na sisi tunazo leo tukio la kupokea mahali, na kama wazazi tunakutana, tumepokea mahali yetu, na akisema kwa tumpongeze Johnson, tumefurahi, taratibu zimeenda vizuri huko ndani, mpunga ni wa kutosha na tunafurahi, tumekuza. Unapokuza mahali nakuja, maana tukio halijakwenda kiuni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na President King D leo anasherekea kumtoa binti yetu ambaye anakwenda kwa upande wetu.
Okay.
Tutatangaza shughuli ya harusi itakuwa lini, lakini pia tuko hapa kwenye kuianza safari ya kuelekea kwenye
Okay. Okay.